Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Mama Brighton na lengo la kuja huku ni kuja kumjulia hali. Juzi naamini alinipigia simu sikushika, lakini akampigia ndugu yangu wa damu akaniambia hali yangu ya sasa hivi ni mbaya, natamani kurudi nyumbani, naombeni mnisapoti nipate nauli ya kurudi nyumbani. Nikamwambia Adamu kwa nini anasema hivyo? Akaniambia anasema haoni mafanikio tena, hata dalili ya kwenda hospitali haioni, kwa hiyo anaomba akapumzike nyumbani. Hata hivyo hii itakuwa nafuu kwake, hata akifia huko itakuwa ni nafuu kutokuwapa mzigo familia yake. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida, nikipata wasaa nitaenda. Tukamuuliza kama kiasi shilingi ngapi ambayo kitafaa wewe kwa ajili ya kupata usafiri wa kwenda nyumbani, akatua akamwambia Adamu kama 200,000 hivi. Nikamwambia sawa, nitapata wasaa nitaenda huko. Basi kuna mtu pia akanambia, Fabi, mpelekee Mama Brighton hii pesa. Basi nikaona kwa kuwa naye amenipa nimpelekee Mama Brighton, itakuwa nafasi nzuri na mimi kuja kumuuliza nini ambacho kilimsukuma yeye mpaka kuamua kwenda nyumbani. Maana anasema anaona msaada wote hauoni, amehangaika sana na hali yake anaona inazidi kuwa mbaya. Sasa ameona bora aende nyumbani akapumzikie huko. Lakini licha ya yote, leo kama imekuwa bahati nzuri kuja kukutana na Brighton, yuko hapa, yuko Fanueli, wako watoto wake hawa. Lakini pia nitaanza kwanza kuongea na mama, nikitoka kwa mama nitakuja kwa huyu mtoto wa kiume, huyu anaitwa Brighton mkubwa huyu. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama, vipi hali?
Sijambo kidogo.
Mzima eh?
Jambo.
Muda siku nyingi kidogo.
Nzuri.
Pole, nilipigiwa simu na ulimpigia mimi sema nilikuwa kwenye pilika pilika, lakini ukaongea na Adamu. Kuna kitu ambacho ulimueleza Adamu, unatamani kurudi nyumbani, ni kweli?
Ndio.
Kwa nini?
Baada ya kukosa tu hela ya matibabu ile niliambiwa Muhimbili. Kwa hiyo imefika stage tu niende tu kijijini kwa sababu mpaka sasa hivi huu mguu umevimba. Huu mguu ulivyovimba nilimpigia daktari wa Ocean Road. Nikamwambia mguu wangu umevimba. Akaniambia ugonjwa wako umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo hata kwenye operesheni haitawezekana, na kama utaenda Muhimbili watakuzungusha tu, lakini hauwezi kufanyia operesheni, huo ugonjwa umeshakuwa mkubwa. Yani hili paja lote limevimba hili hapa. Hata nikiangalia katika tumbo langu hapa kwenye kipofu cha mkojo hapa kuna uvimbe mkubwa. Kwa hiyo nimeona hali kama ile tu, nikaomba Watanzania, naomba mnisaidie tu niende nyumbani.
Sasa nyumbani unaenda kufanya nini?
Nyumbani nikajiuguzie tu huko kwa nyumbani, kwa sababu kule ni kijijini na ndugu hapa na pale wataweza kunisaidia katika kuniuguza, kwa sababu yule daktari ananiambia humu pembeni kwenye maungio humu kuna kama vidungurushi. Alisema vile vidungurushi vile vitakukaza baadaye vitapasuka, vikipasuka vitaweka vidonda. Sababu amesema hata Ocean Road kuna wagonjwa wako kwenye hali hiyo. Sasa nikaona hali kama hii nitawatesa watoto hapa, sina msaada wa kuniuguza, ndio nikaomba tu msaada niende tu kijijini, chochote kitakachotokea basi nitamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo mweza wa yote.
Sasa huko kijijini huduma zote muhimu, huduma zote kubwa ziko huko mjini. Kwa nini kijijini?
Nimeamua niende kijijini kutokana kama hivi sina matibabu. Sasa kama hivi matibabu yameshashindikana, hata kama nikikaa hapa utaenda tu Muhimbili utatoa tu gharama ile zenyewe kama hivi za shida, hamna matibabu, utaenda tu kwa gasigasi tu watu hapo, unaona. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu niende tu kijijini.
Je, hilo ndo wazo lako la mwisho kabisa uliloliwaza?
Ndio, naenda tu kijijini.
Na ukienda kijijini unajua huwezi kupata, hakuna matibabu kule, ina maana kule ndo unaenda kuwa mwisho wako sasa.
Ndio, nimeshalizika.
Kwa hiyo umeridhika?
Ndio.
Umekata tamaa?
Ndio, nimeshakata tamaa.
Sasa pole sana.
Kipi unazungumza sana na watoto wako kutokana na hayo?
Nimwambia tu watoto wangu kutokana na hali iliyopo, Ninaenda tu kijijini nikaishi kule, ila nitaondoka tu na Brighton. Huyu Fanuel amesema yeye hawezi kwenda kijijini. Basi nimeamua tu nimwache. Mungu atasaidia. Sijajua ataishi kivipi.
Kuna mtoto wako mkubwa yule wa kike, ulimshirikisha kuhusu hilo?
Nimemshirikisha yule ana mtoto ndo kajifungua, ana mtoto kama miezi 2 hivi. Kwa hata biashara zile kule Mbezi bado hajaanza. Kwa hiyo na yeye ana maisha magumu. Ila nimemshirikisha na nimeona yeye yuko kule Mbezi, aje kukaa huku Chanika. Hataweza kuishi maisha na mtoto sababu yeye ana mtoto wawili sasa. Hawezi kuishi huku, biashara akafanyie Mbezi ni parefu.
Na kijijini ni wapi? Watu wanataka wafahamu kijijini kwenu ni wapi?
Kijijini kwetu tunatoka hapa kwa Magufuli, napanda gari Spafeo mpaka Songea. Kifika Songea tunapanda gari nenda Mbamba Bay. Mbamba Bay pale kuna magari tena ambayo inaenda kijiji cha Ng'ombo. Kutoka kwetu vijiji vitatu kufika kijiji cha Mosambiki.
Ni karibu na Msumbiji.
Tunatazamana na Mosambiki. Yaani kutoka vijiji vitatu nafika Mosambiki na Malawi tunaiona hivi kwa sababu tunatumia maji ya ziwa Nyasa.
Kwenda Malawi.
Ulishafanya mawasiliano na watu wa nyumbani?
Juu ya kwenda kule kijijini. Nilimpigia dadangu mwenyewe ni bubu, sasa haongei vizuri. Ila nimwambia tu kuna binamu pale kijiji cha pili, nikamwambia mimi narudi nyumbani.
Umweleweshe dadako.
Nimuonyeshe dadangu, akasema utakujaje huko peke yako ukiwa wewe hali kama hiyo? Nikamwambia mimi nitakuja tu, kama nitapata nauli basi nitamuomba mtu anisindikize. Kutokana na hujui safari, unaweza ukakaa kwenye gari kama hivi masafa, maisha ni safari ndefu. Uwezo wa kusema eti nitapanda ndege siwezi. Unaona? Kupata nauli yenyewe ni miujiza ya Mungu. Kwa hiyo itakavyokuwa ndio hivyo.
Na una nini la kuambia watu wanaokutazama hapa ambao walikusapoti mara ya kwanza na sasa hivi unachokiomba kikubwa kusapoti kupata wewe nauli?
Nawashukuru sana popote wanaponisikiliza kwa jitihada zao zote walizokuwa wamezifanya na kuokoa maisha yangu. Ninawashukuru sana na mpaka hapa naendelea kuwashukuru. Na hii kama hivi nilivyoeleza, ninahitaji tu msaada wenu, msiniache, mnishike mkono, mnisaidie nauli iweze kunifikisha kijijini. Ninawashukuru sana, sina mengi ya kuongea. Mungu atawazidishia mtakapotoa.
Na ni kiasi gani cha fedha ya nauli ambacho nakihitaji ili uweze kufika kule?
Na
Hapa litakiwa niondoke na kitanda, sababu kule sijui hamna sehemu ya kulalia. Sasa najua kitanda chote ni nusu ya nauli ya mtu. Ukiondoka na kitanda na godoro ni nusu ya nauli ya mtu. Kwa hiyo nikawa nimechukulia kama usafiri watu watatu, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mbamba Bay 72,000 mtu mmoja. Hapo hapo bado Brighton siwezi kumpakata yule, lazima nimkatie siti. Naona kutoka pale Mbamba Bay mpaka kufika kijiji cha Ng'ombo nauli ni shilingi 10,000, 10,000, 12,000 nauli kutoka Mbamba Bay mpaka Ng'ombo. Kwa hiyo nikijumlisha na usafiri wa kitanda inakuwa nusu ya mtu. Hiyo 200,000 nikapigia tu hesabu tu ya nauli mimi na Brighton, sikupigia hesabu ya kitanda.
Sasa hakuna shida, tutaangalia vile ambavyo watu wataamua wewe kukufanyia, mradi tu uweze kwenda hospitalini, uweze kwenda nyumbani kwenu. Kwa ina maana hospitalini wamekwambia jambo lako kufanyiwa upasuaji imeshindikana.
Jambo langu hospitali imeshashindikana kwa sababu nilimpigia daktari Ocean Road. Nikamuelezea daktari, mimi sasa hivi naumwa hivi hivi. Yaani kuna vitu vinachoma mwili mzima. Yaani nisipokunywa Vivian sijalala. Na hapo toka asubuhi nilikuwa nimelala. Ndio nyinyi mmenikuta hapo hapo ndo nimeamka. Tumbo langu sisikii hamu ya kula chochote kile, sisikii njaa hata chembe ya radani. Naweza nikakaa tu mpaka jioni na nikalala. Sasa nikila chungwa tu au nikachukua tu juisi nikala basi sisikii njaa kwanza. Naona? Kwa hiyo nilipofikia yule daktari ndo akaniambia, mama, ugonjwa wako umeshakuwa nini mkubwa, kwa sababu hata kama ile napata ile mionzi mguu ulishaanza kufanya nini, kwa naona dalili, mbona mguu unavimba? Naona. Basi kwa hiyo huu mguu hapa, yani huu mguu umekuwa kama jiwe, ni mgumu paja ili lote ili.
Nimeliona limevimba.
Hili huko.
Sasa naona na ile hapa tena linafanya nini? Linaanza huku tena kuvimba, linatoa kama vidude vidude kama vidamu vimegandia gandia gandia gandia. Ona?
Pole sana, pole sana kwa hilo jambo. Sasa mimi kuna mtu aliniambia nikuletee pesa hii. Shika hii hapa. Hiyo shilingi alinitumia 100,000, akaniambia nigawanye kwa watu wawili. Kwa hiyo nimekuletea 50,000 na mwenzako yule mwingine pia nikampa 50,000 kwa sababu alisema nipeleke kwa wagonjwa wawili. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kama utaifanya kula sawa, kama utafanya watu wakikusapoti nyingine utaongezea na nauli ya kurudi nyumbani sawa, lakini mimi nakuombea kila la heri kwa kila jambo, tutajulishana sawa. Ndo hali ya binadamu ilivyo. Kuna wakati itafika, kuna kila aina hatua binadamu ya maisha lazima upitie. Kuna nyakati utapitia furaha, kuna nyakati pia utapitia ngumu. Kwa hiyo ina maana kila kitu kinachotokea katika maisha yako ni kukubali na kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo anayetenda kila jambo ambalo linakutokea katika maisha yako, sawa? Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua. Hapo ulipofikia sasa hivi ni kumshukuru Mungu. Umeumwa kwa muda mrefu, pia uliko bado kuna watu wanaumwa siku moja tu, siku ya pili amefariki, lakini umeumwa ndani ya muda mrefu na mpaka umefikia hali kama hii, ni kumshukuru Mungu. Unapoenda huko mtegemee sana Mungu, muombe sana Mungu, usikate tamaa, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Unavyojikatia tamaa katika maisha yako wewe, basi ndio unavyokatia tamaa pia familia yako, kwa sababu sasa hivi uko na watoto hawa hapa, hujajua hatima yao kesho itakuwaje. Una mtoto huyu mkubwa, una wa kike yule ambaye tayari sasa hivi ushajua future yake, una mtoto mwingine tena ule wa kiume, una mwingine tena huyu hapa, una huyu hapa mwisho. Unatamani, kila mzazi anatamani kuona watoto wake wafike mbali zaidi, waweze kwenda kumsupport, lakini kwa hali iliyofikia sasa hivi usihuzunike tena mbele ya watoto wako, kwa sababu watajisikia vibaya kuona mama yetu tena hana furaha ya kuishi katika haya maisha. Umeelewa? Kikubwa tu ombee Mungu watoto wako wawe na maisha mazuri, hata kesho na kesho kutwa wao ukiwa upo waweze kuishi vizuri, sawa?
Ndio nimekusikia.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mama amekwambia atakaondoka ende kijijini, utaenda naye?
Ndio. Ndio.
Utamsindikiza?
Ndio.
Leo umeenda shule?
Eh.
Umeenda shule? Umepewa naye godoro na nani?
Nimepewa na mzungu.
Mzungu.
Eh.
Amewapa godoro?
Eh.
Unajua kuongea naye mzungu? Au kuongea naye? Kuongea naye?
Sijaongea.
Sawa, mtazamaji wa DTV, huyu ni mtoto wa mama Brighton. Huyu ndo anaitwa Fanueli Brighton. Brighton mtoto wa mama wa mwisho huyu. Fanueli huyu hapa. Bwana Fanueli bwana, sisi tuna kesi naye kubwa sana. Nadhani watu wengi tuliwaambia kuhusu masuala ya Fanueli, masuala ya shule na vitu vingine, lakini ngoja tuongee naye tujue itakuwaje.